Mheshimiwa Dr. Charles Kimei atafuatiwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana kwa jimbo letu, kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro. Nawashukuru na nawapongeza Mheshimiwa Waziri, naibu wake, katibu mkuu wake kwa kuwa watu wenye mwamko chanya katika kushughulika na matatizo yetu kwenye mikoa yetu, hasa sisi ambao tunapakana na hifadhi na tunasimamiwa na TFS ambayo imekuwa inanyanyasa watu sana. Nitaanza kwa kuzungumza jambo moja hili la nusu maili. Nusu maili imezungumziwa vizuri sana. Nusu maili ni kitu ambacho kwetu kinatuuma kwa sababu unajua kwamba ardhi yetu kule Kilimanjaro ni ndogo, lakini pia ukiwa unapakana na msitu huu unaozunguka mlima Kilimanjaro, unakuta kwamba fursa iliyopo ni kuokota kuni, kukata majani, kuweka mizinga ya nyuki na kadhalika. Lakini mwanzoni tuliruhusiwa kuingia hadi nusu maili hiyo, lakini baadaye TFS wakang'ang'ania kuchukua hata eneo hilo. Walikuwa wanaturuhusu hata angalau wanawake waingie kukata kuni na kuchukua majani, lakini hawaruhusiwi. Naomba hilo jambo lifikiriwe, na nimeshalizungumza pamoja na Mheshimiwa Waziri na katibu mkuu, naamini kwamba litakwenda vizuri. Pili, mimi nazungumzia kuhusu stimulus package kwa sekta hii ya muhimu ya utalii. Mimi naamini kwamba wote tunaelewa jinsi ambavyo wameathirika. Mahoteli yameathirika, hayajatengeneza fedha, yametengeneza hasara kwa muda mrefu, na hawa tour operators pia wametengeneza hasara. Na hivyo mimi nilikuwa nafikiria itafaa kujua namna gani ya kuweza kuwanusuru kwa kuwapa muda kama wana mikopo, kama wana tozo wanazodaiwa kwenye vitalu, kwenye maeneo yao wanashughulika nayo, serikali iweze kuona namna gani ya kuwanusuru kwa kuwapa muda mrefu wa kulipa au kuwasamehe kwa maeneo mengine. Lakini niseme pia kwamba kuna tatizo baada ya hivyo, kama ikiwezekana, mimi naamini hilo linawezekana kama tukifikiria vyema, tukijua kwamba hii ni sekta muhimu. Pili, tatu ni issue ya tour operators. Niliwahi kuzungumza tour operators hapa. Tour operators wameunda jumuiya yao kule kwetu Kilimanjaro wa kupandisha watu mlimani, watalii mlimani. Wameunda jumuiya ili waweze ku self regulate, waweze kujiwekea discipline na namna gani wanapandisha watu na nidhamu katika kushughulikia watalii. Sasa hawa walikuwa wanafikiri kwamba ni vizuri ili waweze kujadiliana vizuri malipo yao na tour operators waweze kupata au waweze kupewa fursa ya kujadiliana na wale wa tour operators na pia kujichagua wenyewe nani atapandisha huyu, kwa vile anajua Kiswahili, anajua Kifaransa na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba kwamba tour operators wapewe mwongozo huo wa kutumia jumuiya hiyo ili waweze kupandisha watu watalii mlimani wakiwa wamekaa vizuri. Watalii hawarudi kwa sababu hawawi treated properly, lakini wakitumia jumuiya hii ambayo ni wataalamu wanaweza wakawa treat na wale wanaofanya mambo ambayo sio ya kinidhamu wakashughulikiwa. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la utalii wa vivutio vya kiasilia. Watu wanafikiri kwamba kivutio cha kiasilia hapa Tanzania ni Masai tu. Kumbe kuna vivutio vingi, kuna mahandaki kule kwetu Mamba, kwa makundi kule kuna mahandaki ambayo ukiingia utashangaa, utafikiri kwamba uko mahali tofauti kabisa kule Tanga, Amboni. Sio Amboni, watu wamechimba kujificha wakati wa vita. Na kuna mengi ya namna hiyo. Lakini zaidi pia kuna vivutio, kwa mfano namna asilia watu walivyokuwa wanafua vyuma, uhunzi kule kwetu, watu wanafua, wanatumia namna ambayo ni teknolojia ambayo ni ya kizamani, lakini watalii wakiona wanashangaa kitu gani kinafanyika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tusing'ang'anie tu hifadhi ya misitu, hifadhi za wanyama na kadhalika. Tuanze sasa kuunda kitengo maalum ambacho kitashughulika na vivutio asilia, vitangazwe ni kipi na viorodheshwe kwamba ni wapi utaona nini, ni wapi utafanya nini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.